Kwa Mzee Mkwenya ambapo ndipo ninapoishi mimi na mimi ndo balozi wa hili eneo. Tulimkuta majira ya saa 3 ya usiku, kwenye saa 3:15 usiku, ila tulishangaa sana kumuona, maana hatujawahi kutarajia kumuona. Baada ya kuuliza wazee wakadai kwamba huyu ni KAKAKUONA. Hatua iliyofuata tulimbeba tukamleta, ndo tumekuja kumhifadhi kwenye hili eneo, kwenye hichi chumba. Mpaka sasa utaratibu ambao unaofuata ni utaratibu ambao wazee wa kimila wanataka kuufanya ili maliasili waweze kumchukua na kwenda kumhifadhi sehemu salama. Kisima cha Mzee Mkwenya kiko maeneo ya pale, ambayo ilikuwa ni jioni, watoto wametoka hapa dukani wanarudi kutoka nyumbani, ndo akaonekana. Baada hapo ndo watoto wakakimbilia kwangu kama balozi, wakaniambia bwana, kuna mdudu wa ajabu tumemuona pale. Ndo tukachukua hatua ya kuondoka na kwenda kumuona, ndo tukajua aina ya KAKAKUONA. Baadhi ya wazee wa mila wameshafika, wengine bado ndo wanasubiriwa kufika ili utaratibu uendelee.
Mimi nilikuwa nakimbia nakimbia kimbia tu usiku jana.
Jina langu maarufu naitwa Mzee Mkwenya. Jina kamili naitwa Amiri Hussein Mkwenya na miaka 87. Inaashiria kama kule kwetu South Africa ya Kusini, maana huku tumechanganyika kabila. Huyu baada ya kumuona wazee wanakaa naye, wanamwekea vitu, anajulikana mwaka ule anawekewa mpunga, mtama, nini, majembe, kila kitu. Mwaka maji, mwaka ule akianguka kwenye maji alafu anacheza na ngoma. Unaelewa hiyo? Sasa inaonekana mwaka ule akianguka kwenye maji, maji mengi. Akianguka kwenye mahindi, mwaka ule mahindi watu watapata. Akianguka kwenye mpunga hatari. Kwenye vyakula tu. Wazee wetu walikuwa hivyo. Na shughuli sasa ingekuwa ishapitia, lakini sasa tuko huko serikalini, uwezi mimi na shemeji yangu Kimaru hapa nikaambia tukamfiche na bwana mkubwa huyo. Yule kule kwetu kwanza kelele hataki. Leo yule kama mtu ajabu. Maana jana kuonekana tu hivi kutazama hivi watu hawakumuona. Wanakuja kusitukia kwa nyumbani kwangu. Kigogo,
Kuka kigogo kaimba kigogo. Yaani unachokielewa wewe kiimbeni ili tutamuona yeye kama ni kweli ametujia kwa kuja basi jambo letu wote.
Makonde aimbe Kimakonde.
Basi atakuja atatuonyesha ishara. Asipoonyesha kama alivyotanguliza diwani, isichukuliwe tatizo. Lakini kwa wazee wetu wa zamani walikuwa ni tatizo. Nataka tusifichane. Huyu mnyama kwa wazee wa zamani walikuwa naamini kwenye ukoo uliofugwa. Kwenye ukoo uliofugwa kama yupo katika kundi hilo hawezi kucheza na huyo ukoo uliokuwa unafugwa, hata kwa kumnyanyua huwezi kumnyanyua pale halipo.
Na kama mtumwa kama huyu.
Anakuwa jiwe mzito kama jiwe. Kwa hiyo inawezekana katika sisi hapa tukachanganyika na mikoa ya zamani, hatujui kama ilifugwa au vipi, akaacha lolote kulifanya hapa, mkasema akalifanya. Inawezekana katika miongoni mwetu na kasoro. Kwa mila ya wazee, lakini walikuwa wanaichukulia. Sisemi kwa sasa hivi, hiyo mila wazee walikuwa wanasukia. Miongoni mwetu kama kuna kuwa na kasoro, basi inawezekana kwa mfano kama jana walimuona hapa, anasema kama alipotea kidogo. Na alipopotea baadaye akamwona kwa Mzee Mkwenya. Kwa mila kidasturi ya ukwetu kabisa zamani walikuwa wanasema Mzee Mkwenya ndio uko safi.
Naitwa Mkwenya Mbili. Majira saa 3 usiku nilikuwa nimetulia nyumbani, nifanya masuala ya kupika. Nasikia nyuma yangu kuna kitu kinaburudika, kuangalia hivi kitu cha ajabu, ikabidi nikimbie kuita watu. Nikamwita mdogo wangu kuja pale, naye akawa hajamuelewa vizuri, kaanza kumpiga mawe. Piga mawe ya pili, ya tatu, tukapata hisia usema huyu mbona tushamuonaga mwaka mmoja, itakuwa akakuona. Tukaenda kwa mjumbe.
Majina naitwa Ramadhani Lutambi, diwani wa kata Maili Moja. Leo kuna tukio hapa eneo la Mpiji la kuonekana kwa KAKAKUONA ambaye tuko naye hapa, lakini tukio la namna hii lilishawahi kutokea na miaka ya nyuma kama mwaka 98 97 hivi pale Maili Moja shuleni, na bahati mbaya hakuwa amepata bahati ya kutabiri, lakini na leo na tuko na wazee hapa, tumemwekea kila kitu, mipunga, michele na kila kitu, pengine silaha mbili tatu, ndio tunaendelea na maombi hapo, lakini mpaka sasa bado hajatupa mwelekeo wowote, lakini ni jambo la kimila na wazee wa kimila wanaendelea hapo na juhudi za kujaribu kumbembeleza ili walau aseme kitu.
Tunaamini anaweza akasema au anaweza asiseme, lakini vyovyote itakavyokuwa tuko naye. Kwetu kutokea mnyama kama huyu ni baraka kidogo, lakini kwa kuwa haonekani mara kwa mara. Baadhi ya watu wanasema anaonekana mwaka kwa mwaka kwa nchi, kwa maana unaweza ukamuona kibao usimuone tena mpaka mwakani. Maneno yanakuwa ya namna hiyo, lakini KAKAKUONA leo ameonekana maili moja.
Tuliama kwa jina ambalo lipo mtaani sana, najua Mama Ngodoki. Nilikuwa namuomba tu kwamba tunaomba utuonyeshe mwaka huu tutapata chakula au hatutapata chakula. Kwa hiyo nilivyoomba akawa kimya, nikasema sasa naomba utuonyeshe kama unakubali maombi tunayoyaomba hapa, hebu nyanyua kichwa. Ndio maana mliona akawa amenyanyua kichwa kwamba anapokea maombi. Nadhani labda alikuwa anaogopa zile kelele za watu. Tena kama kweli kabisa unaona kwamba umekuja kwa amani zote, hebu tuonyeshe kutembea kidogo. Tunamuona pale.
Mwanangu ngoo ganda hapo hapo.
Hiyo ngoma haiguswi.
Kwa jina naitwa Felix Shayo, ni afisa wanyamapori wa mkoa wa Pwani, na tunafurahi kwamba mmeonyesha moyo wa kizalendo wa uhifadhi kwa kumhifadhi mpaka sasa hivi, kwa maana mngekuwa na mngekuwa labda mshamdhuru, lakini tunashukuru sana kwa moyo mlioonyesha.
Jamani, utulivu kidogo. Shika tu utaondoka, mbona yupo bado?
Felix Shayo ni afisa wanyamapori wa mkoa wa Pwani, na mnyama kama huyu anaitwa KAKAKUONA, kwa Kiingereza anaitwa pangolin, na huwa mara nyingi wanyama kama hao wako kwenye hatari ya kutoweka, kwenye kategoria ya kutoweka, na makazi yao mengi mara nyingi ni kwenye misitu, rainforest, na sehemu za nyasi. Vyakula vyao mara nyingi wanyama hao wanakuwa ni wanakula mchwa na aina na jamii za mchwa. Kwa hiyo mara nyingi huwa chakula chao kikuu ni mchwa ambao, kwa hiyo wanyama hawa wako hatarini kutoweka. Wananchi wanaopata kama hivi kuna tamaduni ambazo zina associate na mnyama huyu kwamba anaweza katabiri njaa, anaweza katabiri vita, anaweza katabiri mambo mengi kutokana na tamaduni za mahali husika. Lakini sisi kama wataalamu wa wanyamapori tunaamini kwamba mnyama huyu ni kwa ajili ya uhifadhi na yuko hatarini kutoweka, ndio maana tukimpata kama hivi tunamchukua na kumpeleka sehemu ambayo ni salama.